Kisa cha moja katika tabi'in, Sayyidina Muhammad ibn al-Munkadir. Sayyidina Muhammad ibn al-Munkadir, kisa kimetajwa sana vitabu vya fiqh, kitabu Fiqh Shafi'i, I'anatu Talibin fi Halli Alfaz Fathul Mu'in, amekitaja katika mlango wa haji na katika mlango wa masiku haya ambayo tuko ndani yake. Sayyidina Muhammad ibn al-Munkadir alikuwa katika tabi'in, wale waliokuja baada ya masahaba, mtu mwema, walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad ibn al-Munkadir alifanya hija mara 33. Katika hija yake ya 33 alivyokuwa Arafa, akaomba mikono yake kwa Mwenyezi Mungu, akamwomba, ya Allah, nimefanya haji mara 33. Katika hizo 33, ya Allah, hajjatun usqitu anha alfaridha, moja katika hizo haji naondoa ile faradhi yangu. Kwa hivyo si faradhi mtu akifanya mara moja tosha, moja iwe kwa ajili hiyo, nishaondoa faradhi. Wa hajjatun an ummi wa ukhra an abi, na moja ni mpa zawadi mamangu, thawabu zake mpelekee mamangu, na nyingine mpelekee babangu thawabu zake. Wa 30 hajja, na haji 30 liman lam taqbal hajjahum min alhadirin, au kama qala, ziwafikie wale ambao kwamba wako hapa na hukukubali haji zao, yani watoa sadaka amali zake. Asema fahatafa bi hatifun, mara nikasikia sauti hatif kutoka mbinguni. Sauti yenyewe yasema, ya ibna al-Munkadir, ewe mtoto wa al-Munkadir, ya ibna al-Munkadir, atatasakha ala maliki sakha, waonesha ukarimu wako mbele ya Mwenyezi Mungu ambao yeye ndio uamiliki huu ukarimu, ujifanya mkarimu mbele ya mkarimu. Fa inna Allaha qad ghafara li ahli Arafat qabla an yakhluqa Arafat bi alfi am, Mwenyezi Mungu ashawasamehe hawa watu wa Arafa kabla hajaumba Arafa kwa miaka 2000, hawahitaji haji zako 30. Kuonesha ule ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika masiku haya. Tuchukue fursa tukiwahusia nyinyi na sisi tunaozungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatilie taufiki haya, atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.